Niendelee pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na neema ya uzima na kukutana mahala hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya utoaji chanjo ya surua rubela kwa watoto kati ya miezi 9 hadi umri chini ya miaka 5 katika mkoa wetu. Kampeni hii hufanyika kila baada ya miaka 3 hadi 4 katika maeneo yote nchini, ambapo mwaka huu 2024 imepangwa kufanyika kwa siku 4 kuanzia leo tarehe 15 hadi 18 Februari mwaka 24. Hivyo mkoa wetu unaungana na mikoa mingine kutekeleza kampeni hii inayolenga kutokomeza ugonjwa wa surua rubela ambao umeenea maeneo mbalimbali duniani. Lakini naishukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha upatikanaji wa chanjo hii na rasilimali nyingine muhimu za kufanikisha zoezi hili, lakini kuimarisha sekta ya afya kwa ujumla. Tumekuwa tukishuhudia mabadiliko makubwa ya sekta ya afya katika miundombinu, katika vifaa na vitenganishi, lakini pia hata kusimamia maslahi ya watumishi katika sekta ya afya. Ndugu wananchi, taarifa zinaonyesha kuwa ugonjwa wa surua umeendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo katika mkoa wetu mwaka 23 ugonjwa huo uliripotiwa pia kwenye halmashauri za wilaya ya Rorya na Serengeti. Hali hiyo inaonyesha umuhimu wa kuendelea kutoa chanjo hii ili kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa surua. Niendelee kuwapongeza wazazi, walezi na wananchi wote kwa ujumla, wale ambao wameanza kuhamasika kuwaleta watoto na wanaendelea kuwapeleka watoto katika vituo vya kutolea huduma za afya katika maeneo mbalimbali. Kampeni hii kimkoa inalenga kuwafikia watoto 481,104. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameeleza kwamba katika wilaya yake watoto zaidi ya 29,000 wanalenga kufikiwa. Kwa hiyo watoto wenye umri wa miezi 9 hadi chini ya miaka 5, na ni matarajio yangu kuwa walengwa wote watapatiwa chanjo kama ilivyokusudiwa. Hivyo niwaombe viongozi, watendaji wa ngazi zote kuanzia mitaa, vijiji, kata hata wilaya kushirikiana na kuwapa ushirikiano wataalamu wa afya, kuhamasisha na kutoa elimu kwa wananchi ili wajitokeze kupeleka watoto kupata chanjo kama ilivyokusudiwa. Lakini chanjo ya surua itakayotolewa katika kampeni hii ni ile ile ambayo hutolewa kwenye vituo vya afya katika ratiba za kawaida za utoaji wa huduma za chanjo. Na wakumbusha wananchi kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na kupuuza upotoshaji unaojitokeza kwa lengo la kukwamisha zoezi hili. Kuwataka watu wasije kwenye chanjo, kuambia watu chanjo hii pengine ina madhara, chanjo hii itapelekea mtoto wa kike asipate ujauzito huko baadaye, chanjo hii itapelekea sijui afya ya akili na nini. Lakini hao wote ni watu ambao hawana taaluma na hawaelewi umuhimu wa chanjo hii. Kwa hiyo tukumbuke kuwa mtoto asiyepata chanjo ni hatari kwa maisha yake na kwa jamii inayomzunguka, kwani anaweza kuambukizwa au kuambukiza wengine kutokana na kutokuwa na kinga. Kauli mbiu yetu inafahamika, onyesha upendo, mpeleke mtoto apate chanjo. Kwa hiyo wazazi ambao mmekuja hapa, mmeonyesha upendo kwa watoto wenu. Kwa hivyo endeleeni kusambaza upendo huu kwa watoto wengine na kwa wazazi wengine, wafahamu umuhimu na waone haja ya kuwapatia chanjo watoto katika vituo hivi vya afya. Ninapoelekea kuhitimisha maelezo yangu haya mafupi, nawakumbusha wananchi kupeleka watoto kwenye vituo vya kutolea huduma za afya tena pale wanapoumwa ili waweze kupata tiba sahihi ya magonjwa wanayoumwa. Hatua hii itaimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa wanaohisiwa kuwa na dalili za magonjwa kama za surua na polio katika ngazi ya jamii. Serikali itaendelea kutoa elimu ya afya kuhusiana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ili kuongeza uelewa miongoni mwa wananchi. Baada ya kusema maneno hayo machache, ninawashukuruni sana, na baada ya maelezo yangu hayo Niseme rasmi kwamba kampeni hii ambayo imeanza leo tarehe 15 hadi 18 Februari basi imezinduliwa.